Semi za Kiswahili zenye mafumbo. Tega nikutege, kitendawili. Basi kupitia Kiswahili TV leo nakuacha na kitendawili. Wale wataalamu wa semi za Kiswahili wafumbua mitego na waacha na hii na mnipatie jibu kwenye komenti zenu. Basi leo nakuacha na kitendawili, ni kwamba kitendawili changu tuanze basi kama sehemu za Kiswahili. Kitendawili, tega nikutege. Ni mweupe kama barafu na ni mweusi kama giza. Kuliwa ni haramu na ana manyoya mengi mwilini mwake. Jina lake lina herufi tano. Wanaume huonana naye mara tatu kwa siku, lakini wanawake hawamuoni kabisa, na hitokea humwona mara moja katika uhai wao wote. Wafalme, maaskari, viongozi, wababe na wote hao wanamwogopa sana. Lakini cha ajabu, watoto wadogo wanacheza naye. Chakula chake ni chumvi, tangawizi na maziwa. Je, ni nani huyo? Nitarudia kwa mara ya pili. Ni mweupe kama barafu na ni mweusi kama giza. Kuliwa ni haramu na ana manyoya mengi mwilini mwake. Jina lake lina herufi tano. Wanaume huonana naye mara tatu kwa siku, lakini wanawake humwona mara moja tu katika uhai wao wote. Wafalme, maaskari, viongozi na watu wababe wanamwogopa sana, lakini cha ajabu watoto wadogo wanacheza naye. Chakula chake ni chumvi, tangawizi na maziwa. Je, ni nani huyo? Jibu linahitajika, huyo ni nani? Kumbuka, andika jibu lako, komenti hapo, na kupata idea zaidi ukishindwa, share na kwa wengine, tuwaulize na marafiki tuweze kutegua kitendawili. Tega nikutege.